Ni katika kijiji cha Nyahera, Suna Mashariki, kilomita 30 kutoka mji wa Migori. Matarajio ya imari ya kuishi maisha mema yalitumbukia nyongo baada ya kumzaa Margaret ambaye alikuwa na matatizo ya ulemavu.
E, nilimzaa tu hivi. Sasa vile nilimzaa mwaka wa 90, 94, 1994.
Furaha na tabasamu za Margaret ambaye maisha yake yamekumbwa na ufukara wa hali ya juu zinageuzwa na kuwa masaibu kwa sababu analazimika kutambaa kwa sababu ya kujipinda kwa viungo vyake vya mwili.
Hatuna uwezo, mara niko mgonjwa. Sasa watoto wangu nateseka nao, chakula kupata ni ngumu. Na huyu mlemavu hajiwezi hata.
Msichana huyo pia hawezi kufanya kazi nzito kwa sababu ya ulemavu wake.
Kutembea ni shida. Kama hapa tuseme nikitoka hapa nikienda Migori, napitia tu hii njia hadi huko kwa barabara ndio nipate pikipiki ya kupanda hadi Migori.
Licha ya ukosefu wa viungo fulani vya mwili, Margaret anapania kujizatiti kutekeleza majukumu yatakayosaidia kuinua familia yake ambayo imetumbukia katika lindi la umaskini.
Nilienda shuleni nikasoma hadi sasa nimemaliza form 4 na nilikuwa naomba nipateko mahali penye naweza kaa nipate vile naweza kujisaidia.
Kama ilivyogunduliwa na waandishi wa habari, Margaret ndiye husaidia mama yake mgonjwa na dadake mdogo kutekeleza majukumu mengi.
Natamani hata ningekuwa na pesa ningeshampeleka hospitalini hata wamtibu, lakini kwa vile sina uwezo, hiyo ndio imenishinda.
Licha ya ulemavu wa Margaret, ana uwezo wa kupika chakula, kuosha vyombo, kupokea na kupiga simu ya rununu, mbali na majukumu mengine.
Mimi napika, huwa napika kama huyu dadangu ameenda shuleni, napika, naosha vyombo, natafuta mboga, natafuta kuni kidogo kidogo.
Akihojiwa, mtaalamu wa upasuaji wa mifupa anayefanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Migori, Amos Odhiambo, ambaye amekuwa akimtibu Margaret, alisema shida ya Margaret ni urithi wa familia.
Can be inherited, it can also be idiopathic, and it can also, mostly it is idiopathic and congenital. There are no underlying causes that defines what causes such deformities in the womb.
Alisema urithi huo hasa huwaandama vifungua mimba. Mfano, mtoto wa kiume wa Margaret ni mlemavu. Marehemu babake alikuwa hivyo na mamake wa kambo alimzaa mtoto wa kiume akiwa katika hali hiyo.
When identified at the later stage, they normally become contractured and it is not easy for us to manipulate and get the correct treatment.
Naye mtaalamu mwingine Gabriel Omondi anatoa wito kwa kina mama wajawazito wawe wakifika kwa kliniki mara kwa mara kupimwa na kupata ushauri ufaao.
Mothers are advised to routinely go to the maternal and child health clinics whenever they conceive or even after delivery.
Faith Mweni, Undugu TV.